Nafikiri ni ngumu sana hilo kutokea. Kwenye football kitu chochote kinatokea, lakini nafasi ya Simba msimu ujao kutoa ubingwa ni ngumu sana. Kwa ajili nafikiri kutoa ubingwa ni process, kitu ambacho hakiandaliwi kwenye dirisha moja, na sijaona process yoyote ya Simba ambayo wameianzisha hivi sasa hadi iende ikatoa ubingwa season inayofuata. Hatujajua kwamba kocha atakuwa huyu ama atakuwa kocha mwingine. Kwa hata benchi la ufundi Simba bado ni hatujajua kwamba ndo Mgunda ama atatafuta kocha mwingine, na kwa records zilivyo Mgunda amekuwa ni kocha ambaye anashika tu, na ndio maana ameingia pale kama caretaker. Kwa hiyo inawezekana hata ili benchi la ufundi lilokuwepo lisiwe benchi la ufundi ambalo litakuja season inayofuata. Hasara yake ni kwamba wangekuwa wameshatafuta kocha sasa hivi, kocha angekuwa ashawasiliana na viongozi kwamba labda wachezaji ambao wanaweza kutoa hapa ubingwa ni huyu na huyu na huyu, hao waliopo hawatufai, labda tuachane na hawa tuongeze na hawa. Sasa wanaikosa hiyo advantage kwa ajili wana kocha ambaye mwishoni mwa season wataachana naye, alafu atakuja ataletwa kocha mpya. Then kutoa ubingwa, mimi siamini kama unaweza ukasajili wachezaji 10 kwenye dirisha moja alafu ukaenda ukatoa nao ubingwa. At least basi kuwa na msingi mzuri wa timu yako, alafu kwenye dirisha ili ongezea ongezea tu. Lakini nazungumza Simba ambayo haina hata msingi mzuri wa wachezaji, yani ule uti wa mgongo wa timu pale haupo. Nazungumza Ayub anahitaji kuondoka, yule mkongo yule Inonga anataka kuondoka, Chama anataka kuondoka.
Inonga.
Kwa hiyo wachezaji ambao wanabaki ni wale wachezaji wa ziada ziada, yani ni wale wachezaji wa kujalizia tu. Manake season hii licha ya kwamba imekuwa mbaya, lakini mhimili wa eneo la ulinzi alikuwaga ni Inonga, kwamba yule ndio faza kwenye eneo lile, ndio ana assess kila kitu. Kwenye eneo la kiungo Chama ndio ambaye alikuwa anacheza na ramani nzima ya timu, kwamba yeye ndio assist, yeye ndio afunge na vitu kama hivyo. Goalkeeper ni Ayub ndio ambaye alikuwa anaonekana best goalkeeper wa Simba season hii. Sasa hizo figures tatu zikiondoka, maana hata ule mhimili wa timu haupo tena. Sasa uanze kutengeneza mhimili wa timu, uanze kutengeneza wachezaji wengine wa ziada ziada wabaki, utengeneze pia bench la ufundi zuri. Kwa hiyo kusema kweli mimi sioni ishara yoyote ya Simba season inayofuata labda kuwa sio tu kutoa ubingwa, lakini hata kuwa ile real title contender, yani kuwa ule mshindani halisi wa ubingwa. Sioni picha hiyo, na ndio maana hata season hii pia wana uwezo wa kumaliza nafasi ya pili, lakini sidhani kama wamekuwa real title contender, yani hawakufanikiwa kumweka Young Africans kwenye pressure hata nyakati moja. Toka ligi inaanza mpaka hapa inafika, Yanga alikuwa anajihisi yupo kwenye comfort zone ya kutoa ubingwa, alikuwa kwenye level ya peke yake. Kwa hiyo nategemea pia hata kwa season inayofuata Simba akawa kwenye nyakati za mpito labda.
Umezungumzia wachezaji ambao inasemekana wanaondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna taarifa za Chama huenda akajiunga katika upande wa pili. Unaona nafasi ya Chama na Chama yule ambaye wana Simba kuna muda wanasema ameisha, lakini pia anahitajika upande wa pili.
Chama kwa kiasi fulani ameshuka, sio yule wa kipindi kile ambacho Simba ana dominate kweli football ya Tanzania. Lakini Chama alikuwa ni wa level ya juu sana, lakini mchezaji yoyote inatokea kwa umri unavyoenda mbele unakuta una decline taratibu taratibu. Kwa hata Chama naye yupo kwenye kipindi ambacho ana decline, labda performance yake inashuka. Sasa kutakiwa Young Africans, of course Yanga anaweza kuwa anamtaka kwa ajili ni mchezaji mkubwa, bado ana quality, ni mchezaji mwenye power na ushawishi, anaweza akafanya Yanga akafanya biashara ya kuuza jezi, na kwa ajili Yanga squad yao ni imara, Chama anaweza akawasaidia Yanga tu season hii inayofuata kuendelea kudominate tu mataji ya ndani hapa, kuongeza experience kwenye mashindano ya nje, na Yanga hawatakuwa na uhitaji wa Chama labda sijui amtumie misimu mitatu minne, kwa ajili timu yao ni imara. Kwa hiyo msimu huo huo unaofuata wataendelea kubaki kwenye malengo yao. Lakini kwa Simba wao, Simba kama tulivyozungumza mwanzo, mimi siamini kama Simba season inayofuata watakuwa na nafasi labda ya kutoa ubingwa. Kwa hiyo hata mafikirio ambayo wanatakiwa kufikiria viongozi wa Simba ni kufikiria labda Simba ya misimu mitatu miwili mbele. Hata wachezaji ambao watakuwa wanafanya nao kazi, wafanye nao kazi kwa malengo ya kwamba wawanufaishe misimu mitatu miwili mbele, sio tena msimu unaofuata hapo hapo. Kwa Yanga wao wanaweza wakawa sehemu ya kumsajili Chama kwa ajili Tayari timu wanayo, kwa hiyo watamuingiza pale, hana mzigo wowote kwamba lazima perform. Kuna watu ambao wamekuta ana perform, yani wanamchukua tu, ni kama ice kwenye keki, ni kama yani kama chumvi tu ambayo ikiwepo isipokuwepo ni sawa. Lakini kwa Simba wao hawana luxury hiyo ya kusema wasajili veteran players kwa ajili wao. Mafikirio ni kuifanya Simba waitengeneze taratibu taratibu ili ije iwalipe mbele, yani misimu ya mbeleni zaidi.
Ukitazama kikosi cha Yanga Afrika ni kikosi ambacho kila eneo kama kimeweza kujitosheleza. Tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili, sehemu gani wanahitaji kuweza kuongeza nguvu, labda wachezaji wengine waweze kuwapisha?
Yanga Afrika inahitaji nguvu eneo la mwisho, eneo la ushambuliaji pale mbele kidogo inaonekana halina ile nguvu ambayo watu wanaitaka. Ndani huku kwa wale wale wanaweza bado wakaendelea kutetea mataji yao, lakini napokuja michuano ya Champions League unahitaji zaidi ya hichi ambacho wanakifanya Mzize pamoja na Musonda. Musonda ni foreigner huyu, lakini ukiangalia numbers zake kama mshambuliaji ni kama hazitoshi. Unataka kumuona mchezaji wa kigeni akiibeba timu kwenye mashindano makubwa zaidi, lakini Musonda hata mashindano ya Champions League kama mshambuliaji performance yake haijawa inatosha. Bahati nzuri Pacome kwenye group stage aliwafungia Yanga magoli muhimu sana ambayo yalifuta udhaifu wa eneo lao la ushambuliaji. Aliwafunga goli la alama moja hapa ambayo alipata dhidi ya Ahli, alifunga ugenini dhidi ya Medeama goli moja ambalo Yanga pia iliwasaidia kupata hiyo alama moja, na dhidi ya Medeama hapa ndio alifunga goli la ufunguzi mechi ambayo Yanga alishinda 3. Kazi kama hiyo of course hata akifanya mchezaji wa kiungo kwa ajili anainufaisha timu sawa, lakini unategemea muone mshambuliaji wakati ambaye anaweza akaifanya kazi hiyo. Kwa hiyo Yanga ana washambuliaji wawili wa kati watatu wa kati, lakini inawezekana bado hawajapata yule ambaye anaweza akaibeba timu hata kipindi ambacho timu inahitaji goli kweli kutoka kwa mshambuliaji wa kati. Kwa inawezekana wakafikiria kuboresha zaidi hapo.
Umezungumza kuhusu Msonda. Kumekuwepo na taarifa za kwamba anakuja Kinzumbi na Msonda anaenda huko katika timu ya TP Mazembe. Unaona nafasi ya Kinzumbi akija vile ambavyo ameperform katika kikosi cha TP Mazembe, akija kukusaidia na kuongeza kitu katika nafasi ya ushambuliaji ya Yanga?
Inategemea Yanga anataka kutengeneza timu ya namna gani season inayofuata. Unajua wachezaji wazuri ni wengi na timu sio kwamba zinasajili kila mchezaji mzuri. Unasajili wachezaji kulingana na jinsi ambavyo unataka kuitengeneza timu yako. Kwa hiyo hata kwa Yanga nao sio tu wasajili kila mchezaji mzuri, lakini waangalie kwamba sisi system ya uchezaji wa timu yetu ni ipi. Hiyo ndio ambayo itaenda kuwaelekeza wao kusajili wachezaji. Yanga wanavyocheza chini ya Gamondi hawatumii mawinga, na Kinzumbi yeye ni winga, Elue Pase ni winga. Yanga kila mtu akiwa fit, system ya timu yao ni kutumia namba 10 watatu, wachezaji ambao wana operate zaidi ndani, Max, Pacome na Aziz, wale ni attacking midfielder ndio ambao wanatumika. Then ma fullback ndio ambao wana act kama mawinga, wao ndio wanaipa timu mapana ya uwanja. Kwa hiyo ukiangalia setup ya Gamondi jinsi ambavyo ana set Young Africans, setup yake haibebi mawinga, haihitaji mawinga, inahitaji namba 10 watatu. Kinzumbi sio namba 10, hawezi kuoperate zaidi ndani. Yule ni mchezaji ambaye ni wa wide, anataka kutumia space yake huko pembeni, atumie skills zake huko pembeni, lakini ukimpeleka sehemu ambayo ni finyu atashindwa kushine. Na ni kitu ambacho kimemkuta hata Okra. Kila mtu anafahamu kwamba Okra ni winga mzuri sana, mchezaji mzuri, ana speed, ana quality ya one on one, anaweza kufunga, anaweza kutengeneza. Lakini kwa nini ndani ya Yanga hajapata nafasi sana? Kwa ajili setup ya Yanga haitegemei mawinga, na ndio maana Yanga mara mwisho naona Yanga wanacheza mechi za kimashindano wanatumia winga ni mechi gani? Huwezi kukumbuka, yani kwamba Yanga labda wamempanga labda Skudu pamoja na Okra au sijui Faridi pembeni pamoja sijui na Okra, ama kipindi kile dirisha dogo kabla hajaondoka Morocco, ulikuwa uoni, unaowaona pale mbele ni Max, Pacome na Aziz, namba 10 watatu wa mbele. Kwa hiyo of course Kinzumbi ni mchezaji mzuri sana, ana quality kubwa, ametoka kuisaidia TP kufika hadi nusu finali ya Champions League ambayo hata club zetu hazijagusa kwa miaka ya hivi karibuni. Ni ndoto ya club zetu kufika hapo ambapo Kinzumbi amefika na TP Mazembe, lakini Mimi kila nikiiona setup ya Young Africans sioni kama inatumia mawinga na Kinzumbi ni winga. Labda kama Yanga wanataka kubadilisha setup ya timu yao msimu ujao sawa, lakini kama hawatabadilisha maanake hata Kinzumbi naye atapitia hichi ambacho anakipitia Okra. Mimi siamini kama Okra ni mchezaji mbaya, lakini hachezi ndani ya Yanga kwa ajili setup ya Yanga haitumii mawinga, inatumia namba 10 watatu wa ndani pale.
Mwisho kabisa brother, kumekuwepo na mjadala ambao hatujapata maoni yako ni yapi? Watu wamekuwa wakibeza kwamba Yanga TP Mazembe hana cha kujifunza kwa Yanga. Unaona ni sahihi na yapi maoni yako?
Kwanza sio kweli. Watu wanapima ukubwa wa TP mataji, baadhi ya wachezaji ambao walishawahi kuwamiliki wao ni wakubwa labda kushinda hata ambao waliwamiliki Yanga. Ni kweli walikuwa na Samatta wakamuuza Belgium, waliwahi kuwa na yule center back yule Sunzu yule wakamuuza Ufaransa. Wana mataji matano ya Champions League, wamedominate kweli kweli mpira wa Kongo. Ni kweli TP ni wakubwa, wana kila kitu ambacho labda kwenye level ya klabu unataka klabu iwe nacho, lakini kuna vitu vingine. Yanga TP nayo ni timu inahusisha wanachama kama inahusisha Yanga, labda TP labda anataka Yanga wamekuwa na hii nini yao ya kukusanya wanachama, sijui kusajili, inawezekana TP wakawa wanataka kuja kujifunza hicho kwa Yanga. Yanga wamekuwa hata ukiangazia zile club ambazo zimekuwa zina ufuatiliaji mkubwa sana wa kwenye social network, Yanga wamekuwa nao wanafuatiliwa kwa ukubwa sana barani Afrika kushinda TP Mazembe, sio?
Ndio.
Labda TP nao wanataka kunufaika pia kwenye ma social network huko siku hizi watu wanavuta mkwanja mrefu sana huko, inawezekana TP labda akaja wakawa wanahitaji kuchota hicho kwa Yanga. Kwa sio kuhusu tu mataji, sio tu kuhusu usajili, sijui kuhusu, kuna engo nyingi sana hizi clubs zinahitaji pia kuzitumia kujinufaisha zaidi. Kwa inawezekana TP wakawa wanaona Yanga wanavuta mkwanja mwingi sana huko social network, ma social network ya Yanga ni makubwa, wanafuatiliwa sana, labda Yanga na wanachama wao kuna namna ambavyo, kwa engo ni nyingi, yani haijalishi kwamba mtu ni mkubwa ndo hawezi kujifunza kwa mtu mdogo. Mtu unaweza ukawa upo sehemu kubwa lakini kuna mtu yupo zake tu mtaani tu hivi, lakini ukakutana naye na akakupa kitu ambacho kikakusaidia wewe pia kwenye hayo masehemu yako makubwa. Kwa hiyo TP inawezekana pia anavyo vya kujifunza kwa Yanga na ndio maana akaja.
Neno lako la mwisho kwa wapenzi na wadau wa soka,
First wa enjoy tu football. Kila football ni una enjoy tu, haijalishi unapitia moment gani. Young Africans ni nyakati zao za kuenjoy, wamedominate sana football ya ndani, lakini kipindi cha nyuma kidogo wao walikuwa wanapata tabu kama wanaoipata mashabiki wa Simba hivi sasa. Kwa hata Simba nao wa experience tu ambacho walikuwa na experience wenzao muda mrefu. Enjoy every moment, hamna cha ziada.
hata Simba waenjoy
Una enjoy every moment. Si una experience kitu kipya mzee.
maumivu.
Una enjoy, yani hasa hiyo ndo njia nzuri ya kuishi. Yani wewe enjoy your pain, yani kila kitu wewe enjoy tu yani.
Shukrani sana.
Shukrani.